Kipindi cha kwanza kama kawaida huwa zinachagizwa na habari kutoka hapa mkoa wetu wa Pwani ambako leo
أسرعوا الآن قبل الجميع، اقتنص فرصة العروض الخاطفة الحصرية. الوقت محدود والكمية محدودة، لا تغمض عينك إلا فرصة.
kwenye visiwa vya Mafia,
Mm.
Mafia.
kisiwani, wale wanaishi kisiwani.
Ndio.
Yaani kule ukitaka kwenda lazima uwe tajiri.
Ukienda kisiwani kule
Ukienda Mafia kama sio ndege basi meli. Usafiri wa
lazima uwe tajiri, bila hivyo mambo yanakuwa tofauti.
Eh. Mm.
Sawa. Haya, taarifa kutoka huko kwenye visiwa vya Mafia inasema michuano ya soka kugombea ubingwa wa jimbo la Mafia mkoani hapo yanakwenda kwa jina la Kipanga Cup yamefika mahali patamu ambapo sasa mashabiki wanaofuatilia michuano hiyo wanasubiri mchezo wa fainali ambapo utapigwa Februari 9 mwaka huu. Na michuano hiyo ambayo inaandaliwa na mbunge wa jimbo hilo ambaye ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omari Kipanga yalianza kuchezwa mwishoni mwa mwaka jana na kushirikisha timu zaidi ya 20 za jimboni humo. Na akizungumza na kipindi cha Sports Corner ya Chalinze FM, mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Mafia Halfani Hilali amesema michuano hiyo imekuwa na ushindani mkubwa kutokana na zawadi kubwa ya washindi wa ligi hiyo, ambapo jana majuzi timu ya Jamaica iliifunga timu ya BMM magoli 3-2 na katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu wa ligi hiyo. Na zaidi huyu hapa tumsikilize mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Mafia akitolea ufafanuzi kuhusiana na michuano hiyo ya Kipanga Cup.
Kwanza wasikilizaji wa 97.5 Chalinze FM pamoja na wanamafia na wadau wote wa soka mkoani Pwani na Tanzania kwa jumla wanataka wajue mashindano ya Kipanga Cup mpaka sasa hivi yamefikia hatua gani na vipi hamasa na ushindani uliopo katika mashindano hayo, mwenyekiti?
Asante sana. Kwanza awali yote nijitambulishe jina langu, naitwa Halfani Hilali, mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mafia. Nikijibu swali lako ndugu mwandishi kwamba kwa sasa hivi imefikia hatua ya kutafuta mshindi wa tatu. Yalianza katika hatua makundi, kaja robo fainali, nusu fainali, mpaka sasa hivi yamefikia katika hatua ya mshindi wa tatu.
Vipi sasa hamasa na ushindani? Najua sasa kuna timu nne zilizobaki katika mashindano hayo, ambaye anatafuta mshindi wa tatu, kisha yanatafutwa bingwa kwa maana watakaocheza wanaotarajiwa kucheza fainali. Toka mwanzo mpaka sasa hivi, mwenyekiti, hamasa na ushindani ikoje?
Hamasa ni kubwa na ushindani ni mkubwa kiukweli. Ndugu mwandishi, mshindi wa kwanza anapata gari aina ya Keri. Keri wanasema tauni ya ice, zile keri kubwa. Mshindi wa pili anapata bajaji na mshindi wa tatu anapata pikipiki na mshindi wa nne pia anapata milioni 1. Kwa hiyo kwa kutumia zawadi hizo, manake hamasa ni kubwa kwelikweli. Hamasa ni kubwa, watu wa Mafia wanaburudika. Na pia Mheshimiwa mbunge ametoa utaratibu kwamba kila timu iwe na uwezo wa kuchukua nje ya Mafia wachezaji watano. Kwa hiyo wapo, mpira unapigwa burudani na mpaka dakika 88, 89 huwezi kugundua nani anafungwa. Kwa hamasa ni kubwa, watu wanajaa uwanjani.